Wazee wa Simba wameongea pumba nyingi, ni maneno ya Eddo Kumwembe. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapoweka. Subscribe, weka alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi zinapowekwa. Kwa mjibu wa Eddo Kumwembe, anasema kiukweli wazee wa Simba wameongea pumba nyingi, yaani wameongea pumba nyingi sana. Viongozi wa Simba wanapambana Simba kuirudisha kwenye mstari ndani ya uwanja, lakini wanahangaika kwenye usajili na mambo mengine. Hata mashabiki wa Simba wanajua odds zilikuwa zinasemeje kwenye mechi hii kwamba Yanga wako vizuri. Hizi ni siasa zinazopigwa. Simba Sports Club walikuwa wanaburuza mpira miaka 5 iliyopita na walishawahi kufungwa magoli mbele mengi mbele ya kiongozi mkubwa wa nchi ambaye alikuwa ni shabiki namba moja wa timu ya Yanga, lakini hatukuona vitu ambavyo vinatokea kwa sasa, huku akidai kwamba zikija video ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo Simba na Yanga waliweza kunufaika kutokana na maamuzi mabovu ya marefa, basi kila timu inaweza kuita wazee wake. Je, kama timu kama Azam FC ikaweza kuita wazee wao itakuweje? Ni maneno ya Eddo Kumwembe ambaye aliweza kutia maoni, ambapo wazee wa klabu ya Simba waliweza kuweka mkutano na waandishi wa habari wakitolea maneno kuhusiana na maamuzi ambayo yalifanyika kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ilikutanisha Simba pamoja na Yanga, ambapo wengi walidai kwamba makosa mengi yalifanyika na refa ambaye aliweza kuyafumbia macho makosa mbalimbali, huku wakidai kwamba Yanga iliweza kunufaika kutokana na makosa hayo ambayo refa aliyafanya. Kwa mfano kosa ambalo lilifanyika mpaka kusababisha klabu ya Simba kuweza kupata goli lilikuwa ni kosa ambalo lilifanyika refa baada ya kwenda kwamba mpira ambao ulifanyika faulu nje kidogo ya 18 ya goli la klabu ya Simba, refa aliamuru kwamba mpira ule usipigwe moja kwa moja ila uweze kuguswa na watu wawili, lakini badala yake mpira ule ulipigwa moja kwa moja na baadaye kipa wa Simba akaweza kuupangua na ndipo ambapo kusababisha goli hilo. Lakini huku wakidai kwamba wazee hao wa Simba kwamba kuna matukio mengine ambayo aliweza kocha huyo refa huyo kutokuyaona, ikiwemo ya penalti mbili ambazo klabu ya Simba waliweza kunyimwa, wakidai kwamba ni mchezo ambao ulikuwa umeshaandaliwa kwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga alikuwa ameshakutana na baadhi ya viongozi wa nje ambao walitaka kwamba klabu ya Yanga iweze kushinda, huku Eddo Kumwembe akidai kwamba hicho kinachofanyika ni siasa na propaganda ambazo zimepitwa na wakati, kwa kuwa kwa sasa watu wengi wapo kwenye sayansi ya mpira, hawapo kwenye propaganda za aina hiyo za kuwaita wazee waweze kuzungumza kuhusu masuala ya mpira, na huku akitolea mfano kwamba klabu ya Azam ndiyo klabu ambayo imekuwa iki athiriwa zaidi na hayo makosa ya waamuzi katika uwanja, na hata wazee wa Azam wakiweza kujitokeza kwenye hayo, basi itakuwa ni vurugu mechi ambayo haiwezi kuamuliwa na mtu yoyote.